Namtukuza sana Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yangu. Nilifahamiana na baba mtandaoni.
Anza tu kwenye jina.
Kwa jina naitwa Delis Venus
Kwa sasa.
Kwa sasa. Kipindi kile nilikuwa naitwa Delis Kajuna.
Sawa. Enzi hizo kwa Delis Kajuna.
Nilifahamiana na baba kwa njia ya mtandao. Kipindi hicho nilikuwa naumwa, nilipata tatizo la ubavu. Nililalia ubavu mmoja kwa mwaka mzima. Nilikuwa nalalia ubavu wa huku. Nisingeweza kulalia ubavu mwingine. Na tumbo lilikuwa linanibana sehemu ya chini. Kweli nilipitia mateso mengi sana, na kipindi hicho nilikuwa nimeokoka tangu 2006. Nimeamua kuokoka kumpa Yesu maisha, nimeamua kujitahidi kupambana na dhambi, lakini bado nikiwa na magonjwa. Kwa hiyo siku moja nikawa na tatizo, changamoto ya madeni. Nilikuwa na madeni mengi nadaiwa kuliko hata CRDB, kuliko hata benki zote unazosikiaga zinakopa duniani. Na sina pesa ya kulipa. Na hata kama ningesema nilipe, sikuwa na kitu chochote cha kuuza kipindi hicho kwamba niuze hata angalau nipate fidia. Kwa hiyo nikawa na changamoto ya magonjwa, nikawa na changamoto ya madeni, mpaka ikafika hatua yani nikawa naishi nimekata tamaa. Ninachomshukuru Mungu, sikuwahi kufikiri kumwacha Yesu ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nampenda Mungu, ninafunga hata tatu kavu, naomba, lakini bado nikiwa na matatizo, nikiwa na changamoto hizo. Sasa siku hiyo ilikuwa ni jioni kama mida hii, nimekata tamaa, ninaumwa, sina raha, sina amani ndani ya moyo wangu. Nikawepo tu barabarani natembea, hata sijui naenda wapi. Niko barabarani natembea, baadaye rohoni nilisikia neno kwamba andika ushuhuda. Nilikuwa na kisimu kidogo tu. Nikaandika neno ushuhuda kwenye Google, nikagoogle. Nilipo Google nikapata ushuhuda wa mtu anaitwa Anakanza. Hadi sasa hivi hatujawahi kuonana uso kwa uso, lakini watu tunawasiliana kwa njia ya mtandao.
Sawa.
Yuko Dar es Salaam. Nikawa nimesoma ule ushuhuda, akawa anasema kwamba alikuwa na matatizo yakawa yanaenda kama niliyokuwa nayo. Lakini akasema nikampigia dadi simu, dadi akaniombea, baadaye matatizo yameisha, ilikuwa nifanyiwe operation hata sikufanyiwa. Hasa nikawa najiulizia huyu dadi ni nani na huyu Anakanza anampataje? Nikarudi katika mtandao nikatafuta namba yake nikakosa. Nikarudi nyumbani usiku kama kwenye saa 3, nikasema ngoja niandike neno hilo hilo ushuhuda, nikashuhudia ule ushuhuda wa Anakanza ukarudi. Ulivyorudi nikasoma mpaka mwisho. Yaani nikawa naumia na fight kweli, hata nipate hii namba ya mtu aliyenimuombea aniombee na mimi, au hata nisipopata namba nipate hata ya Anakanza angalau anielekeze huyo mtu yuko wapi. Baadaye nikaachana navyo. Nimekaa baadaye nikarudia. Kufika mwishoni nikakuta kuna neno limeandikwa Yesu ni Bwana. Likawa linaonekana lina rangi ya kufunguka. Nikafungua lile neno. Baada ya kulifungua nikakuta kuna masomo mengi ambayo baba alikuwa ameyaweka. Nikasoma yale masomo, nikasoma, nikasoma, mwisho wa yale masomo nikakuta na namba yake ya simu. Nikampigia, nakumbuka ilikuwa saa 4 usiku. Tuliomba mpaka saa 11 ya asubuhi. Akaanza kuniombea. Ameniombea, ameniombea mpaka ile asubuhi saa 11 ndo nilikuwa mapepo yananiachia, nikajisikia nimekuwa na nguvu, nikakaa na yeye akaniambia Mungu akubariki, tukaachana hivyo. Na kipindi hicho kuna mtumishi tulikuwa tumempata. Yule mtumishi akasema kwamba inabidi mtu ujitoe sadaka wewe mwenyewe, kwamba ukimaliza kujitoa sadaka wewe mwenyewe hamna taji ya kutoa sadaka. Kwa hiyo nilikuwaga sitoi sadaka kanisani, sitoi kwa yatima, wala sitoi popote. Pamoja na kwamba sikuwa na hela, lakini hata zile ndogo ndogo za kutoa nilikuwaga sitoi. Basi baadaye akanifundisha akaniambia inabidi utoe sadaka. Akaniuliza unatoaga sadaka? Nikamwambia hapana. Unatoaga fungu la 10? Nikamwambia hapana. Akaniambia inabidi sasa uanze kutoa sadaka, utoe na fungu la 10. Kipindi hicho kipato changu yaani kilikuwa akizidi hata 200,000. Kilikuwa ni hela kidogo sana nilikuwa napata. Basi nikamwambia sasa hiyo fungu la 10 nilitoe wapi? Akasema sikwambii ulitoe kwangu, wewe omba Mungu mwenyewe atakufunulia sehemu unapaswa kutoa. Basi nikatafuta kabasha, nikaanza kutunza hela. Kwa mwezi nafikiri ilikuwaga ni kama vile 40,000, kama sio 40, 47. Nikawa natunza mle viera kidogo kidogo. Baadaye akaniambia ana semina Dodoma. Nikawa retreat.
Retreat. Na itakuwepo tena mwezi tarehe 28 mpaka tarehe 1.
Nikawa natamani niende retreat, lakini yani hata kama ni sijui ningelifanyaje kupata hata nauli ya kwenda kule. Nikawa nafikiri kumwambia sina nauli ya kuja huko. Baadaye nikajitia moyo nikasema Mungu atanisaidia. Kama ni mpango wa Mungu taenda kuonana naye. Kama sio mpango wa Mungu Basi nikaendelea na maisha, lakini ghafla ilikuwa imebaki kama wiki nafikiri 2 au 3, nikapata tenda. Mtu akaniita tu, yani kimchezo mchezo tu, akaniambia unaweza kupika? Nikasema ndio, na muda sikuwa nao. Akaniambia unaweza ukawa na mtaji hata 200,000. Nikasema hazina shida, wakati hata shilingi 200 nilikuwa sina.
Una.
Nikamwambia hizo hazina shida. Baadaye nikaitwa, nikaenda pale nikapewa maelekezo. Ila ya jamani, mimi nampendaga Yesu. Yaani ukiniona mimi niko na Yesu, jamani niacheni.
Sawa. Sawa.
Ninajua wapi ambako amefanya nini?
Amekutoa.
Ambako amenitoa. Yaani wakaniambia unayo, nikasema ndio, wakati nilikuwa sina. Nikaenda tukaelewana, akaniambia namna ya kufanya kupika kile chakula na akaniambia nitalipwa baada ya kumaliza kazi.
Sawa.
Siku ya kwanza chakula nilichopeleka nikitoa kwa mtu. Nikapeleka ile asubuhi.
Tulia kwanza hapo.
Napeleka chakula cha asubuhi.
Tulia kwanza hapo. Kwa hiyo mmenisikia ninyi ambao tulikuwa tunazungumzia uchumi hapa eh? Akili yako ndo mtaji wa kwanza, sio hela. Kwa sababu angesema mtaji 200,000 unayo hapo, wakati hana hata 100. Maana yake hiyo kazi angeifanyaje? Angeikosa. Angesema sina mtaji kama ambavyo nao unajiteteaga. Kwa tayari angebaki kwenye umaskini. Mungu anachotaka cha kwanza ni akili yako ni nzima, unajielewa na una yeye. Ukishakuwa na Mungu, akili yako imechaji, haina shida, basi tayari una mtaji mkubwa, hela zingine zote zitafuata hapo. Endelea mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ndio ninazo. Nikapeleka chakula cha asubuhi ambacho nilikuwa nimekipata kwa mtu.
Kwa mtu.
Nikijua chakula cha jioni sina.
Sawa.
Lakini litakalokuwa naliwe angalau hata wakinilipa tu hiyo ya asubuhi hiyo basi itanisaidia.
Sawa.
Nikapeleka hicho chakula. Nimefika kule wakaniita wale watu nilikuwa nawapikia.
Sio kwa moja.
Wakasema unaweza ukatupikia hata jioni?
Center.
Nikasema ndio. Wakasema sasa utupikie jioni, sisi tutakuwa tunafanya nini? Tunajilipia.
Sawa.
Ile asubuhi wanalipwa na serikali, lakini kile cha jioni kwamba watalipa wenyewe.
Wanalipa wao.
Nikawaambia sawa, wakanipapo nafikiri kama 10,000 hivi. Nikaenda nikafanya maemezi, nikapeleka chakula cha jioni. Yaani ile tenda ilijihudumia yenyewe.
Amina.
Ile hela ninayoipata ya hawa wanaolipa jioni ndio ninayonunua chakula cha asubuhi.
Ndio watumia.
Ikafika mwisho tenda ikaisha, wakaniambia nina na account benki, kipindi hicho nilikuwa sina, nikaenda nikakata, wakaniwekea fedha zangu kwenye account, ndizo zilizonisaidia kwenda Dodoma.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Nikalipalipapo madeni kidogo, baadaye nikapata nauli nikaenda Dodoma.
Sawa.
Nimefika Dodoma, nakumbuka somo uliofundisha baba. Ulifundisha kuna aina za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Watajie
Akasema kuna Yesu yule katoto kadogo.
katoto kachanga
Akasema kuna wengine mpaka sasa hivi bado wanatembea na ako katoto kadogo ka Yesu ka namna hiyo.
na ka Yesu ambako kanaokolewa kasiuawe na Herode.
Akasema akawezi kukusaidia. Akasema kuna Yesu ambaye alikuwa ni fundi seremala.
Ako ka Yesu kadogo ni kale ka Yesu ambako Herode akitaka ukaua inabidi ukakimbize, maana wanataka akaua. Kwa hiyo unaweza kuta ka Yesu ka mtoto Yesu, kama ambavyo wengine wanasubiria Jumamosi kazaliwe. Yaani kila mwaka huwa kanazaliwa, kanaanza tena kukua, mwezi wa 4 kanakufa. Ka Yesu kadini, akana msaada, sio kafalme, sio kenye mamlaka na nguvu zote. Kwa hiyo kila ikifika mwezi wa 12, amezaliwa, din, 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 amezaliwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ka Yesu kako akakui, akana mikiki, akana maajabu. Kwa hiyo sasa ako ni ka Yesu. Ka Yesu ka pili ni yule Yesu wa mwaka 0 mpaka mwaka 30 ambaye watu walipoanza kufanya maajabu akasema, huyu si mwana wa seremala, ameyatoa wapi haya? Yaani Yesu asiye na maajabu. Umeelewa eh? Huyo naye ni Yesu. Alafu kuna Yesu aliyeongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kuomba. Aliporudi akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kufanya maajabu. Ila huyu naye mbali ya maajabu yake, huyu Yesu aina ya tatu ni kwamba na yeye kifo na kaburi vinamweka chini. Na yeye anaogopa hadi kufa, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Alafu kuna Yesu aina ya nne, ni yule aliyefufuka.
Amen.
Akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa.
Amen.
Akasema nimewapa amri, mtakalolifunga duniani nalifunga mbinguni.
Amen.
Niko na nyinyi siku zote hata ukamilifu.
Amen.
Huyo ndo Yesu sasa ambaye sisi tulipaswa. Sikiliza sasa, huyo ndo Yesu ambaye tulihubiriwa na mitume. Hatukuhubiriwa Yesu kitoto kichanga.
Hatukuhubiriwa Yesu wa mwaka 0 mpaka Yesu yule wote, lengo lilikuwa ni kumfikisha mahali ambako atafufuka na kuwa sababu ya wokovu wetu. Kwa Yesu tuliyempokea kwa watu, sio kale ka Yesu kadogo kadogo. Japokuwa kuna wengine hadi ka Yesu bado kako hapa, akajaenda kabrini. Hata warau kafe ili kafufuke, kapo tu hapa. Kwa hiyo sasa wewe Yesu uliyemwamini ni yupi?
Aliyesema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Ambaye maandiko yanasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo.
Amen. Kwa hiyo hilo somo lilinisogeza kwa imani.
Sawa.
Na nilikuwa na kipicha nyumbani. Matatizo yalivyokuwa yananisonga.
Muangalie Yesu msalabani.
Nasema jamani, Yesu unisaidie. Hadi nilipotoka nikachana ile picha, nikaachana na Yesu wa namna hiyo.
Sawa.
Na kipindi hicho kuna mtu alikuwa ananidai hela yake.
Sawa.
Alivyokuwa ananidai akawa anataka niwe naye mahusiano ya uzinzi.
Sawa.
Nikawa nakataa. Lakini kila ananisumbua, anasema kama unipi hela yangu uje tuonane leo mjini. Siendi na hela ya kulipa sina. Kwa hiyo sasa kipindi hicho tuko Dodoma, baba amemaliza kufundisha, amekaa kule mbele. Yule mtu akanitumia message, nimepata taarifa huko Dodoma, ukitoka upite hapa kwangu na usipopita unipe hela yangu. Sasa rohoni nikasikia hasira, nimeshamjua Yesu aliyefufuka, alafu nanitishia na vishilingi 2. Nikasema nimtumie mstari ule unaosema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Nikawa sijui huo mstari uko wapi. Baadaye nikamfuata baba ambaye nikamwambia naomba unisaidie ule mstari.
Andika hili.
Akanipa, baadaye akaniita, akaniulizia kwa nini uliomba huo mstari? Nikamwambia kuna mtu ambaye ananidai hela yake na amenitishia kipindi kirefu na mdanganya danganya tu, lakini mimi sitaki kufanya uzinzi kumkosea Mungu. Akaniambia, nikasema ndo nilikuwa namtumia huo mstari. Baadaye baba akaniulizia, nikawa nimemuelezea. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na hela hiyo niliyokuwa nayo nilikuwa nimeshatoa sadaka. Nilitaka kutoa sadaka shilingi 5,000.
Sawa.
Nimefika mbele kutoa ile sadaka, roho ikakataa. Nikatoa pesa zile nilizokuwa nizitumie kwa nauli, nikawa nimezitoa sadaka, nimebakiwa sina hata nauli. Baadaye nikamwambia baba, akanipa 56,000 ya keshi, lakini pia akanipa dola 100.
100.
Akaniambia kupitia hela hii umaskini umefanya nini?
Dola za Marekani. Umeisha.
Kwisha. Nikatoka. Yaani kipindi hicho nilitoka Dodoma naomba mpaka Bukoba. Yaani mpaka leo baba Mungu anisaidie niwe na upako wa namna hii. Yaani nguvu ya kuomba ya enzi hizo. Yaani nilikuja naomba, tumefika stendi, wakaniambia magari ya kwenda Bukoba yamejaa na hamna nafasi ya kwenda Bukoba. Nikasema nitaenda kwa jina la Yesu. Yule mtu namwambia anakata tiketi alikuwa Muislamu. Akasema kwa jina la Yesu, we Yesu unamjua? Nikasema ninamjua kwa jina la Yesu, mimi leo naenda Bukoba, silali Dodoma. Akasema haya sasa kaa hapo na Yesu wako. Nikasema we nipe tiketi. Kwani una hasara gani? Gari lisiponibeba sina baki tu na tiketi nitakuwa nayo. Akanipa tiketi. Yule tulikuwa wawili, mwingine akamwambia unamwamini nani? Akasema mimi namwamini mtume, namwamini na Yesu. Na yeye akakatiwa tiketi. Tukabaki pale. Gari limekuja, halisimama mtu wa gari akafanya hivi, akasema wewe dada, panda kwenye gari, tunambeba mtu huyu. Na nilikalia kiti kile cha dereva, kwa kuna vikiti kinabaki cha pembeni.
Sawa. Cha pembeni hapo.
Akasema dada, kaa hapa, twende mjini, twende nyumbani.
Yesu ni Bwana.
Yaani nilikuja naomba, nimemuona Mungu, matatizo yamekwisha, umaskini wa akili na fikira umeondoka.
Umeondoka.
Nikarudi Bukoba. Niliporudi nyumbani, breki ya kwanza nikaenda kuchenji zile hela nimeomba, nikawa najua labda sasa nikienda benki nitapewa mahela mengi.
Zitakuwa nyingi.
So ameniambia umaskini kupitia hela hii kwamba umaskini umekwisha.
Kwa heri.
Kwa hiyo nikaenda benki, nafikiri nitapewa labda hela nyingi. Nilipewa 200,000 nafikiri kama na 20,000 na ngapi au 30.
Sawa.
Yule mtu ananiambia nimeshamtumia mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Alinitumia message akasema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, nataka hela yangu.
Akabadilisha.
Nikamwambia njoo uchukue.
Sawa.
Akaja akachukua hela yake na mimi nikawa huru. Tangu kipindi hicho ninamshukuru Mungu, sijawahi kukwama katika maisha. Mungu akanisaidia, nikaanza kufuga, nikawa napata fursa mbalimbali, nafanya kazi, Mungu akanibariki, na mimi sasa hivi ni baraka kwa watu Wengine.
Wengi.
Wako watu ambao wanasoma na wasomesha mimi kupitia zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu alinipatia.
Unawasomesha.
Kwa hiyo baba, mimi nakuombea Mungu akupe maisha marefu.
Amina. Lakini pia umeolewa.
Na mimi nawapenda pia wana ABC wapo.
Lakini umeolewa.
Pili. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mume wangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu kwa kweli.
Sawa.
Nilipitia changamoto nyingi za mahusiano, lakini Mungu amenisaidia, amenipa mtu sahihi.
Amekuletea mtu sahihi. Ndio.
Inawezekana ukawa una mtu unafikiri kwamba huyu ndo kila kitu, kwamba kama akikuacha labda ndo sasa ndo oksijeni yako, yani ndo basi unakufa.
Unakufa.
Kumbe yani yule alikuwa ni mtu tu ambaye anapitishwa na pepo ili akufunge macho usione.
Sawa. Akuzuie.
Akuzuie. Bwana Yesu asifiwe.
Akunyime mema.
Akunyime mema.
Sawa.
Ninamshukuru sana Bwana Yesu, amenipa mme mzuri tunayesikilizana, ambaye ananipenda, mtumishi wa Mungu.
Yesu ni mzuri. Wow. Namtumikia Mungu pamoja.
Yaani unajua unaweza ukawa na mwanaume unamwambia hata twende kwenye maombi, mwanaume anakataa yeye, lakini pia na yeye anakuzuia. Lakini unaona kwamba mme wangu tumeambatana, tumekuja wote mahali hapa, kwa kweli Yesu ni mwema na ni mzuri. Ninawaomba msimwache Bwana Yesu, endelea kunyenyekea, endelea kutafuta uso wa Mungu. Mungu anakowapeleka ni mbali.
Amen.
Mungu awabariki.
Tukufu Bwana Yesu.
Amen.